Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Ninashukuru Mungu ambaye kwa neema ndiyo maana tupo leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kuweza kwetu, si elimu, si ujuzi, bali ni neema tu. Ni neema ndiyo maana tupo siku ya leo. Kwa ajili hiyo tuko hapa kama nilivyosema jina langu, lakini pia nina mpendwa ambaye tumeambatana naye kwa ajili ya somo hili. Na mpendwa ambaye ameongoza wimbo wa kuabudu ameomba kwa ajili ya neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo acha tutumie nafasi hiyo. Ni muandae mpendwa ambaye tumeambatana asome lile andiko letu ambalo ni Wafilipi sura ile ya pili mstari ule wa 14, mstari ule mmoja tu. Soma.
Tunasoma katika jina la Yesu. Wafilipi sura ya pili mstari wa 14 nasema, yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mabishano. Amen.
Haya, acha tuendelee. Somo letu ni kuepuka manunguniko katika kazi ya Mungu au katika kazi ya Bwana. Kuepuka manunguniko katika kazi ya Bwana. Kwa sababu gani? Tunajua wote kwamba kazi ya Mungu ni huduma ambayo tunaposema ni huduma, ni huduma ambayo ni takatifu. Na ikiwa ni huduma takatifu, basi usisumbue sana. Ikiwa ni huduma takatifu, ni huduma ambayo inahitaji moyo wa upendo, moyo wa uvumilivu, lakini pia inahitaji moyo wa shukrani. Narudilia, huduma ya Mungu ni huduma ambayo ni takatifu. Na ikiwa ni huduma takatifu, inahitaji moyo wa upendo, inahitaji moyo wa uvumilivu, inahitaji moyo wa shukurani. Na mara nyingi katika huduma kuna changamoto nyingi. Katika huduma kuna changamoto nyingi. Na watu wanapoingia kwenye changamoto, ndipo watu wanaanza kuingia kwenye manunguniko. Lakini yakitokea manunguniko, mara nyingi inadhoofisha kazi ya Mungu, alafu inaleta mgawanyiko, inaleta uchovu. Kuna jambo ambalo nataka nikusaidie hapa. Nini ambacho kinaleta manunguniko? Nilitamani niache nasaidia hili hapa. Kabla sijasema maana ya neno manunguniko, kuna jambo ambalo nataka nionyeshe jinsi gani manunguniko yanavyohusiana na makwazo. Ili uje ufike kwenye manunguniko, mbegu ambayo inazaa manunguniko ni makwazo. Tuko pamoja wana wa Mungu? Hii ina maana gani? Yaani mara nyingi manunguniko ni matokeo ya mtu kuwa amekwazika moyoni. Kadiri mtu anavyobeba Makwazo ndivyo anavyozidi kuwa na lawama, anavyolalamika na anavyonungunika katika huduma. Kwa hiyo makwazo ndicho chanzo cha manunguniko. Bwana Yesu atusaidie. Makwazo ndicho chanzo cha manunguniko. Mtu anaporuhusu uchungu, hasira na majeraha vikae moyoni, mwisho wake ataongea kwa manunguniko. Ukiruhusu hasira, uchungu na majeraha vikae kwenye moyo wako, matokeo yake utakuja kuongea kwa manunguniko. Kwa sababu gani? Kwa sababu haya yanaletwa na kukwazika, na unapokwazika hivi vitu ndio vitajitokeza: uchungu moyoni, kuongea kwa hasira, malalamiko, lawama. Matokeo yake unapofanya hivyo, nini kinatokea? Unaonekana umekuwa mtu ambaye umejaa manunguniko. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini katika kuangalia hili na baada ya kuona kanisa tunavyokwenda kila muda kwenye malalamiko, kwenye manunguniko, kwenye lawama, watu wa maadhimisho wakaona kuna haja ya kuweza kuambiana jinsi gani kanisa tunaweza tukaondokana na manunguniko, kwa sababu tunapojaza manunguniko kwenye mioyo, tujue kwamba hatutafika wala hatutaingia kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Elewa hilo mwana wa Mungu. Wakati unapojaza moyo wako manunguniko, jua utafika sehemu utaachana na Mungu. Utafika sehemu utaachana na Mungu. Na ndio maana tumechukua ile andiko ambalo Mtume Paulo analionya kanisa la Filipi kwamba yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano. Amen. Pasipo manunguniko wala mashindano. Na tumejaribu kuweka kwa kifupi tu lengo la hili somo. Lengo lake ni kwamba ni kujengea kanisa moyo wa shukurani, kuvumilia na kumtumikia Mungu kwa furaha. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu unajua tunaposema ukijaa uchungu kwenye moyo, ukijaa hasira, naamini kitakachoondoka moyoni mwako ni tunda la Roho. Kwa sababu hasira utaiweka dhidi ya mtu, si ndio maana yake? Hasira, ukiwa na hasira ina maana una hasira dhidi ya mtu mwingine, Ukiwa unalalamika, unalalamika dhidi ya mtu mwingine, si ndio hivyo? Anaweza akawa kiongozi, anaweza akawa mke wako, anaweza akawa mtoto wako, anaweza akawa mume wako, anaweza akawa jirani yako. Na wakati unapoweka hasira, wakati unapolalamika, ukiangalia ndani yako kuna vitu ambavyo ni tunda la Roho litakuwa limeondoka. Kwa sababu unajua hasira ni katika yale matendo ya mwili. Ukisoma ile Galatia 5 ule mstari wa 19. Na unapokasirika, ina maana kinachotoka moyoni mwako ni amani ya moyo ambayo ni tunda la Roho, lakini pia na furaha inatoka. Tuko pamoja wana wa Mungu? Kwa hiyo hiyo ndio maana tumeweka lengo la somo kwamba kanisa kama kanisa lazima tujue kwamba tumeitwa kumtumikia Mungu kwa moyo wa shukrani, kwa kuvumiliana, lakini pia kutumikia Mungu kwa furaha. Maana ya neno manunguniko. Manunguniko lina maana ya kulalamika mara kwa mara, hali ya kulalamika kila mara, lakini pia kutokuwa na moyo wa shukrani. Mungu ametutendea mengi, lakini tu tunapoingia kwenye tatizo kidogo, lawama tena zinakwenda kwa Mungu. Baba ametuzaa, Mama ametuzaa, inawezekana akikukosea tu kajambo kadogo, malalamiko yanatokea. Ina maana manunguniko ni kukosa moyo wa shukrani, lakini pia ni kusema kwa uchungu na kulaumu, au kusema kwa uchungu au lawama. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni baadhi ya yale ambayo tumeweka maana ya neno manunguniko. Tumerudilia kusema kwamba manunguniko maana yake ni kulalamika kila mara, kutokuwa na moyo wa shukrani, lakini pia kusema kwa uchungu au lawama, kwa lugha nyingine kulaumu. Na katika Biblia manunguniko yanaonekana kama ishara ya vitu ambavyo nitakavyotaja hapa, baadhi ya vitu. Mtu ambaye ananungunika kila mara, mtu ambaye analaumu kila wakati, mtu ambaye anasema kila mara kwa uchungu, huyu mtu anaonyesha ishara ya jambo la kwanza ni kukosa kuamini, lakini pia kutokuridhika na hali iliyopo. Jambo la tatu ni kukosa uvumilivu, na jambo la nne ni kukosa kutambua wema wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa ajili ya muda, labda sitatumia sana kusoma maandiko, lakini nitatumia kadiri Roho atakavyotuongoza. Nitasema ha? Nakimbia. Nimesema hivi, kibiblia neno manunguniko au manunguniko yanaonyesha ishara ya kibiblia manunguniko yanaonekana kama ishara ya jambo la kwanza, kutokuamini, kutokuridhika na hali iliyopo. Nimesema jambo la kwanza kutokuamini, jambo la pili kutokuridhika na hali iliyopo, jambo la tatu ni kukosa uvumilivu au kukosa moyo wa uvumilivu, lakini jambo la nne ni kukosa kutambua wema wa Mungu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Basi mbarikiwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka, ni Kitoka, ukija tena kwenye kitabu cha Hesabu utaona hapa wana wa Israeli walivyoonyesha hali ya manunguniko sana, kumnungunikia Musa na Mungu. Tumesema ni kukosa moyo wa shukurani, lakini pia kutokutambua wema wa Mungu. Israeli, ukisoma vitabu vya manabii utaona manabii Mungu anavyolalamika kwa ajili ya Israeli kukosa shukrani. Kutokana na nini? Walivyokuwa Babeli, kabla wajaja Babeli, walivyokuwa Misri, hawakuwa na tumaini lolote la kwamba kuna mtu ambaye anaweza akawa msaada kwao. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya kwanza mpaka ya pili, Biblia inasema Mungu akasikia kilio cha wana wa Israeli. Amen. Kilio kilivyofika masikioni mwake, akaona kuna sababu ya kushuka.